Nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuimarisha hali ya mahusiano ya kimataifa kwa kutembelea nchi mbalimbali kwa lengo la kukuza uhusiano na diplomasia ya uchumi. Hali kadhalika, kamati inampongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake za kuleta maridhiano ili kuhakikisha ukanda wa SADC na East Africa unakuwa na amani na utulivu. Vile vile kamati inampongeza Mheshimiwa Rais kwa kupewa tuzo ya Goalkeepers Award kufuatia mafanikio makubwa yaliyofikiwa chini ya uongozi wake sekta ya afya, hususan afya ya uzazi, mama na mtoto. Aidha, nitumie fursa hii kuwashukuru wajumbe wa kamati kwa namna walivyojitokeza kikamilifu na kutekeleza majukumu yao kwa moyo, uzalendo, ari na weledi, hivyo kuwezesha kamati kukamilisha majukumu yake kwa ukamilifu. Shughuli zilizotekelezwa. Mheshimiwa Spika, madhumuni ya taarifa hii ni kuliwezesha Bunge kupata taswira ya jumla ya matokeo ya kazi za kamati inayosimamia sekta tatu ambazo ni sekta ya ulinzi wa mipaka, sekta ya usalama wa raia na mali zao na sekta ya ushirikiano wa kimataifa, uhusiano na mtangamano wa kikanda. Kwa msingi huo, naomba kulijulisha Bunge kuwa kamati ilitekeleza shughuli zifuatazo: kupata mafunzo na semina mbalimbali, kupokea na kujadili taarifa za utekelezaji za wizara, kutembelea na kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kutembelea na kukagua utekelezaji wa shughuli mbalimbali za wizara, kupokea na kujadili taarifa za wizara kuhusu utekelezaji wa bajeti na makadirio na mapato ya matumizi, kushughulikia taarifa za wawakilishi katika vyama mbalimbali vya kibunge na mabunge ya kikanda, kushughulikia taarifa kuhusu ushirikiano wa bunge na mabunge mengine, kufuatilia mwenendo na hali ya mtangamano na kupokea taarifa ya utekelezaji wa maazimio ya Bunge. Mheshimiwa Spika, taarifa hii imegawanyika katika sehemu zifuatazo. Sehemu ya kwanza ambayo inatoa maelezo ya jumla kuhusu taarifa iliyowasilishwa, sehemu ya pili ambayo inafafanua uchambuzi wa matokeo ya uchambuzi, na sehemu ya tatu inabainisha maoni na mapendekezo kutokana na uchambuzi. Lengo ni kuliwezesha Bunge kufanya uamuzi ambao ni bayana na kutokana na masuala yanayotolewa taarifa kuhusu sekta zilizo chini ya kamati hii. Ufafanuzi na uchambuzi wa matokeo ya shughuli za kamati. Ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Mheshimiwa Spika, taarifa zilizowasilishwa kwenye kamati zilionyesha kuwa hali ya usalama wa raia na mali zao kwa ujumla ni shwari na kwamba kuna utulivu, amani na usalama. Matokeo hayo yanaonyesha kuwepo kwa juhudi za pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama, jamii na serikali. Mheshimiwa Spika, changamoto ni moja ya kawaida katika uendeshaji wa shughuli za umma duniani. Muhimu ni kuzibaini na kuzishughulikia ipasavyo. Kwa msingi huo, kamati imebaini changamoto katika ulinzi na usalama wa raia na mali zao kama ifuatavyo: upungufu wa vifaa vya vitendea kazi vya kisasa katika eneo la upelelezi na uchunguzi wa kisayansi. Mbili, upungufu wa vyombo vya usafiri kama vile magari, helikopta, pikipiki na boti kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Mathalan, jeshi la uhamiaji lina upungufu wa magari 348, pikipiki 390 na boti 13, na jeshi la zimamoto na uokoaji lina upungufu wa magari ya kuzima moto 156 na boti za uokozi 36. Uchache wa vituo vya zimamoto na uokoaji nchini, mathalan nchi nzima kuna upungufu wa vituo vya zimamoto na uokoaji 157. Baadhi ya vifaa vya kitaalamu vilivyopitwa na wakati ikiwemo vya maabara na sayansi ya uchunguzi, lakini pia uwepo wa uwiano usio sawa kati ya askari na wananchi wanaohudumiwa. Mwamko mdogo pia wa wananchi katika utoaji wa taarifa fiche kuhusu uhalifu na wahalifu. Ongezeko la makosa mapya ya uhalifu yanayosababishwa na maendeleo ya sayansi na teknolojia, utandawazi, ukuaji wa miji, ongezeko la watu, ukosefu wa kazi na ujenzi holela wa makazi, na upungufu wa rasilimali watu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ambapo magereza yana upungufu wa askari 6,000, zimamoto 7,500 na uhamiaji 1,200. Huduma za magereza na urekebu.
Mheshimiwa Spika, miongoni mwa majukumu ya Jeshi la Magereza ni kuwarekebisha wafungwa ili wanapomaliza kutumikia adhabu zao na wawe raia wema. Hata hivyo, katika kutekeleza jukumu hili, jeshi hili linakabiliwa na uchakavu wa miundombinu katika magereza. Magereza 85 kati ya magereza zaidi ya 100 nchini yamejengwa kabla ya uhuru. Kwa msingi huo, miundombinu ya magereza hayo imekuwa chakavu kwa kuwa yalijengwa zaidi ya miaka 100 iliyopita. Kwa kipindi hicho, ujenzi wake haukuzingatia mahitaji ya huduma za urekebu na hifadhi salama kutokana na madhumuni ya utawala wa kikoloni uliokuwepo. Hivyo hali hii inapunguza ufanisi wa elimu ya urekebu inayopasa kuendana na wakati wa sasa. Mheshimiwa Spika, uchambuzi zaidi ulibaini kuwa zaidi ya 85% ya magereza nchini hayana mifumo ya tehama na hivyo kuwa na changamoto katika eneo la kukusanya, kuchakata, kuhifadhi na kutumia taarifa kidijitali. Vile vile jeshi hilo linashindwa kufuatilia kidijitali mienendo ya wafungwa, mahabusu, wageni mbalimbali wanaotembelea magereza na askari. Hali hii si nzuri katika kukabiliana na changamoto kiusalama ambazo zinabadilika kimfumo, muundo, uhusiano na asili yake kwa ujumla. Usafiri wa bodaboda. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa taarifa na maelezo yaliyotolewa umebainisha mambo mbalimbali yanayofaa kuripotiwa bungeni kuhusu masuala ya bodaboda nchini. Masuala hayo ni: kwa sasa, moja, hakuna mfumo rasmi wa kurekodi taarifa za waendesha bodaboda, mfumo wa utambuzi wa bodaboda. Mbili, waendesha bodaboda waliopo wanaainishwa katika kategori ya wenye leseni na wasio na leseni. Tatu, hadi sasa hakuna utaratibu rasmi wa mafunzo kwa waendesha bodaboda kama sekta rasmi. Na nne, serikali haijaweka baadhi ya miundombinu ya muhimu ya bodaboda kama vile maegesho au vituo rasmi vya bodaboda. Mheshimiwa Spika, kwa matokeo hayo ya uchambuzi, sekta ndogo ya usafiri wa bodaboda inaendelea kuwa na rekodi ya ajali, mazalia ya uhalifu kutokana na wachache miongoni mwa madereva wa bodaboda kutokuwa raia wema na hivyo kuwa na hatarishi kwa usalama barabarani na usalama wa raia na mali zao. Udhibiti wa ajali za barabarani. Mheshimiwa Spika, matokeo ya uchambuzi umeonyesha kuwa kwa ujumla serikali inaendeleza juhudi za kupunguza ajali na udhibiti matukio ya ajali za barabarani. Hata hivyo, yapo maeneo yaliyobainika kuhitaji maboresho katika mkakati wa kupunguza ajali za barabarani. Maeneo hayo ni: moja, matumizi ya teknolojia mpya katika kudhibiti ajali. Mbili, kuendeleza elimu kwa umma yenye tija na kampeni mbalimbali kuhusu usalama barabarani. Tatu, kujenga barabara pana zenye kukidhi mahitaji ya sasa na ya baadaye. Nne, ukaguzi wa magari kabla ya kupewa leseni, kufanya ukaguzi endelevu na wenye tija. Tano, sita, bima ya ajali kwa magari ya abiria pamoja na elimu kuhusu kazi za bima kwa abiria baada ya ajali. Mheshimiwa Spika, baada ya kamati kupokea taarifa kutoka serikalini kuhusu mkakati wa kudhibiti ajali za barabarani, changamoto zifuatazo zilibainika: wembamba wa uchakavu wa ubora wa barabara ambao unachangia kutokea kwa ajali, lakini pia ukaguzi wa magari usio na tija. Hali hii inasababisha hata magari yasiyokaguliwa kuwa na stika ya usalama barabarani ambayo ni nyaraka inaonyesha kuwa gari husika limekaguliwa. Kuongezeka kwa makosa ya kibinadamu yanayotokana na uzembe ambayo yanachangia kutokea kwa ajali. Adhabu ndogo zisizoendana na mazingira ya sasa kwa makosa yanayotokana na uvunjifu wa sheria ya usalama barabarani. Udhibiti wa biashara haramu ya usafiri wa binadamu, ya usafirishaji wa binadamu. Mheshimiwa Spika, uchambuzi unaonyesha kuwa serikali inachukua hatua kukabiliana na tatizo la usafirishaji wa binadamu. Sheria iliyotungwa na Bunge inasimamiwa ipasavyo na Sekretari ya kuzuia na kupambana na biashara haramu ya usafirishaji binadamu na vyombo vya ulinzi na usalama vinashirikiana vizuri. Hili linathibitisha kwa ukweli kuwa katika kipindi cha mwaka 2024 zaidi ya wahanga 1110 wa usafirishaji wa biashara haramu na binadamu wameokolewa, ambao 902 ni wa ndani ya nchi na 208 waliokolewa kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, Katika udhibiti wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, changamoto zilizobainika ni elimu ndogo kwa wananchi kuhusu ilivyo biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, bajeti isiyokidhi mahitaji inayotengewa sekretarieti ya kuzuia na kupambana na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Tatu, uhaba wa vifaa vya vitendea kazi unaoikabili sekretarieti ya kuzuia na kupambana na biashara haramu ya usafirishaji binadamu pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Nne, ukosefu wa matumizi ya teknolojia katika kukabiliana na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Tano, upungufu wa rasilimali watu katika sekretarieti ya kuzuia na kupambana na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Na sita, kukosekana na mashirikiano ya kimkakati baina ya serikali, mashirika ya kidini, mashirika ya kiraia pamoja na viongozi wa jamii katika mapambano dhidi ya biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Wakimbizi walio nje ya kambi. Mheshimiwa Spika, ufuatiliaji na uchambuzi wa kamati ulibaini kuwa mbali ya wakimbizi hao waliokuwa katika makambi na makazi maalum, wapo wakimbizi ambao wanaishi nje ya makambi na makazi ya wakimbizi kinyume na utaratibu. Wakimbizi hao wanaoishi nje ya makambi kinyume na utaratibu, baadhi wameweza kuanzisha makazi ya kudumu na wanaendesha shughuli mbalimbali za kiuchumi kama wananchi wengine, hasa katika mikoa ya Tabora, Kigoma, Katavi, Rukwa, Tanga, Geita na Kagera. Hali hiyo ni kinyume na sheria za kimataifa, sheria za nchi pamoja na utaratibu na taratibu za wakimbizi. Mheshimiwa Spika, kamati inatambua serikali inafanya juhudi kubwa katika kuwatambua wakimbizi walio nje ya kambi kinyume na utaratibu. Hata hivyo, zoezi hilo linakabiliwa na changamoto zifuatazo: upungufu wa rasilimali watu na rasilimali fedha unaokabili idara ya huduma za wakimbizi. Lakini pili, wananchi kutokuwa na mwamko wa kutoa taarifa fiche kuhusu wakimbizi walio kwenye makazi yao. Kukosekana kwa kitengo maalum katika muundo wa idara ya huduma kwa wakimbizi kinachohusisha na wakimbizi walio nje ya kambi kinyume na sheria. Na wakimbizi walio nje ya kambi kinyume na sheria wameachwa kwa muda mrefu pasipo kufuatiliwa na kuchukuliwa hatua stahiki. Hivyo wameweza kujipenyeza kwenye jamii na kunufaika na huduma nyingine kama wananchi wengine, na hivyo kuweka mazingira magumu kuwatambua. Hali ya mtangamano wa kikanda. Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, Tanzania imeendelea kunufaika na kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika nyanja za kibiashara, sekta za uchumi pamoja na uhusiano wa nchi wanachama wa jumuiya hizo. Wanachama wameendelea kuleta manufaa mbalimbali kwa wananchi, kwa nchi katika kipindi cha miaka 20-24. Manufaa hayo ni pamoja yafuatayo: kukua kwa soko la bidhaa na huduma mbalimbali ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Urahisi wa Watanzania kusafiri ndani ya nchi na wanachama umeongezeka. Mchango wa Tanzania kwenye juhudi za kuleta amani na utulivu katika ukanda wa maziwa makuu umeiwezesha Tanzania kuwa na heshima na kuimarisha utulivu na amani ndani ya nchi, na manufaa ya ufanisi wa biashara katika soko la kikanda kutokana na kuongezeka kwa urahisi wa kufanya biashara ndani ya kanda. Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Mheshimiwa Spika, kamati ilipokea na kujadili taarifa ya wizara kuhusu hali ya mtangamano wa SADC. Uchambuzi ulionyesha kuwa SADC inatekeleza hatua moja tu ya mtangamano ambayo ni eneo huru la biashara. Tanzania imenufaika katika kuuza bidhaa zake kwa nchi wanachama kwa urahisi kutokana na utaratibu wa kuondoleana ushuru. Mathalan, katika kipindi cha miaka mitano kuanzia mwaka 2019 mpaka 2023, uraimu wa biashara umefikia wastani wa dola za Marekani milioni 783. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio makubwa ya wanachama wa Tanzania katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC, zipo changamoto kwa jumuiya hizo na nchi wanachama. Kwa upande wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, changamoto hizo ni pamoja na kasi ndogo ya utekelezaji wa itifaki ya soko la pamoja, Kutokana na kukosekana kwa sheria moja ya jumuiya ya kutekeleza itifaki hiyo kama ilivyo kwa itifaki ya Umoja wa Forodha. Mbili, baadhi ya nchi kuendelea kuweka vikwazo vya kibiashara visivyo vya kodi kinyume na itifaki ya forodha. Tatu, baadhi ya nchi wanachama kuwa na migogoro ya ndani ya kisiasa inayochangia kuzorota kwa hali ya usalama na kasi ndogo ya nchi wanachama katika utoaji wa michango ya bajeti katika jumuiya. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa SADC changamoto ni pamoja na baadhi ya nchi wanachama kutowasilisha kwa wakati michango yao na hivyo kupunguza kasi ya utekelezaji wa programu za mtangamano na baadhi ya taasisi kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Pili, sekta binafsi kutochangamkia ipasavyo fursa zilizopo na mtangamano wa kikanda na ushirikiano wa kimataifa, na baadhi ya nchi wanachama kuwa na migogoro ya ndani ya kisiasa inayochangia kuzorota kwa hali ya kiusalama. Uwakilishi wa bunge kwenye vyombo vya wawakilishi wa kibunge. Mheshimiwa Spika, kutokana na uchambuzi wa taarifa zilizowasilishwa, kamati imethibitisha kuwa ushiriki wa wawakilishi wa bunge kwenye vyombo vya kibunge umesaidia kuimarisha ushirikiano wa vyombo vya kibunge. Matokeo ya uimara huo yanaongeza manufaa ya Tanzania kushirikiana na nchi wanachama wa jumuiya za kikanda. Aidha, utaratibu huu wa wawakilishi kuripoti kwenye kamati umesaidia kuhakikisha kwamba wawakilishi wanawajibika ipasavyo kusimamia maslahi ya taifa kwa kadri bunge hili linavyotarajia. Uzoefu huo umeongeza usimamizi wa kibunge na masuala ya kisera kuhusu ushirikiano wa kikanda na kimataifa. Ushirikiano wa kibunge. Mheshimiwa Spika, matokeo ya uchambuzi yanaonyesha kuwa bunge lako tukufu limefanikiwa kuimarisha ushirikiano kati yake na mabunge ya nchi za Afrika, Asia na Ulaya. Mfano wa mambo yanayojenga ushirikiano huo ni ziara za kibunge na mawasiliano ya kibunge kwa baadhi ya nchi kama vile Malawi, Uganda, Zimbabwe, China na Ghana katika kipindi cha mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, hadi sasa Bunge la Tanzania lina vyama vya urafiki vya kibunge na mabunge mbalimbali vipatavyo 13. Kwa mwaka 2024 Bunge lilianza mchakato wa kuwa na vyama vya urafiki wa kibunge kati yake na bunge la Misri na Rwanda. Mheshimiwa Spika, kamati inaridhishwa na maendeleo ya ushirikiano wa kibunge kati ya Bunge la Tanzania na mabunge ya nchi nyingine ambayo yamefanyika mwaka huu. Maoni na mapendekezo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa kuzingatia matokeo ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa majukumu ya wizara hii, kamati ina maoni kwa maeneo mbalimbali. Kwanza ni maoni ya kamati kuwa kuimarisha jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kushawishi utekelezaji wa masharti ya mkataba wa uanzishaji wa jumuiya hiyo pamoja na itifaki zake ni jambo muhimu kwa Tanzania. Ushawishi huo uguse pia msukumo wa kuboresha uwiano wa tozo, ushuru na ada kwa bidhaa zinazokumbwa na vikwazo na kuhimiza juhudi za kidiplomasia ili kutatua migogoro ya kikanda. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Spika, kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ni mtazamo wa kamati kuwa wizara hii itaendelea kufanikisha kulinda maisha na mali, kuwezesha na kudhibiti utoaji na uingiaji nchini kwa raia wa kigeni, kuwarekebisha wafungwa na kutoa huduma kwa wakimbizi waliopo. Hata hivyo, mafanikio hayo yanahitaji ufanisi wa vyombo vya ulinzi na usalama nchini na kuwa na bajeti ya kutosha, vifaa vya kisasa na matumizi ya sayansi na teknolojia. Mheshimiwa Spika, juhudi za kuendeleza miundombinu ya usalama ikiwemo ujenzi wa vituo vya zimamoto, kuboresha miundombinu ya magereza na kuanzisha mikakati ya kudhibiti ajali barabarani kupitia matumizi ya teknolojia ya kisasa ni mambo muhimu katika usalama wa raia na mali zao. Aidha, ushirikiano kati ya serikali, sekta binafsi na wadau wengine unahitajika kuimarisha usalama na kuzuia uhalifu, hasa kupitia uwekezaji katika TEHAMA unaodhibiti usafirishaji haramu wa binadamu na ufuatiliaji wa wakimbizi wanaohifadhiwa nchini. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Spika, kutokana na uchambuzi, kamati ina maoni kuwa Kuendelea kuimarisha mifumo ya ulinzi katika mageuzi madhubuti ya mifumo ya usimamizi wa madeni ambayo SUMA JKT inazidai taasisi mbalimbali na elimu kwa jamii za mipakani ni mambo yanayohitaji msukumo na mwendelezo. Kufanya hivyo kutachangia usalama wa mipaka, ufanisi wa kifedha na uendeshaji bora wa SUMA JKT. Mapendekezo. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Vikwazo vya biashara visivyo na kodi. Bunge linaazimia kwamba serikali ya Tanzania ifanye mambo yafuatayo: kuendelea kuzishawishi nchi wanachama ili zizingatie inavyostahili masharti ya mkataba wa uanzishaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na itifaki zake, na kuzishawishi nchi wanachama kukamilisha zoezi la uoanishaji tozo, ushuru na ada kwa bidhaa ambazo zinawekewa vikwazo zaidi visivyo vya kikodi. Ufinyu wa bajeti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Bunge linaazimia kwamba serikali ya Tanzania iendelee kushawishi nchi wanachama zitekeleze ipasavyo masharti ya mkataba wa uanzishwaji wa jumuiya, ikiwemo kutoa michango ya jumuiya kwa wakati. Migogoro ya ndani kwa baadhi ya nchi wanachama. Bunge linaazimia kwamba serikali ya Tanzania itumie ushawishi wake kushirikiana na nchi nyingine wanachama na wadau mbalimbali ili kutumia juhudi za kidiplomasia katika kuzingatia mazingira yaliyopo kutafuta suluhu ya kudumu ya migogoro hiyo. Sekta binafsi kushindwa kutumia ipasavyo fursa ya kiuchumi katika jumuiya ya kikanda. Bunge linaazimia kwamba serikali iandae mpango mkakati unaotekelezeka ambao utabainisha fursa za kiuchumi katika mtangamano wa kikanda na namna sekta binafsi zitakavyoweza kuzitumia fursa hizo. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. A. Kuendeleza uwezo wa vyombo vya ulinzi na usalama raia na mali zao. Bunge linaazimia kwamba serikali iendelee kuviwezesha vyombo vya ulinzi na usalama wa raia na mali zao kwa kufanya yafuatavyo: kuvipa uwezo wa kuendana na maendeleo ya kisayansi na teknolojia duniani katika utekelezaji wa majukumu yao. Pili, kuvipa bajeti ya kutosha kuendelea kuimarisha ulinzi na usalama wa raia na kuendelea kuvipatia vifaa na vitendea kazi vya kutosha vya kisasa zaidi. Uchache wa vituo vya zimamoto na uokoaji. Bunge linaazimia kwamba serikali iandae mpango wa ujenzi wa vituo vya zimamoto na uokoaji katika wilaya na mikoa yote ambayo haina vituo hivyo nchini. Miundombinu chakavu ya magereza. Bunge linaazimia kwamba serikali iandae mpango mahususi wa kuboresha miundombinu ya magereza nchini. Matumizi ya tehama magerezani. Bunge linaazimia kwamba serikali kwa kuwashirikisha wadau wa maendeleo iongeze uwekezaji katika tehama na mifumo ya kidijitali ili kuwezesha jeshi la magereza kuwa na mfumo wa nyenzo ya teknolojia zinazowezesha huduma za kisasa. Utambuzi wa waendesha bodaboda nchini. Bunge linaazimia kwamba serikali lisimamie jeshi la polisi ili iweze kushirikiana na LATRA, halmashauri za miji, wilaya na taasisi zingine za serikali pamoja na wadau mbalimbali kuandaa mfumo rasmi wa kisasa wa kidijitali kwa ajili ya utambuzi wa waendesha bodaboda nchini. Hali ya barabara kuu nchini. Bunge linaazimia kwamba serikali itumie utaratibu wa kujenga barabara za viwango vya nyota tatu kuanzia sasa, na kwa barabara kuu ambazo zilijengwa kipindi kilichopita serikali iboreshe inavyostahili ili kufikia azma ya kuwa na barabara kuu zenye nyota tatu. Teknolojia katika udhibiti wa ajali za barabarani. Bunge linaazimia kwamba jeshi la polisi lifanye tathmini ya mpango wake wa kudhibiti na kuzuia ajali barabarani kwa lengo la kubaini kama mpango huo unafanikisha tija iliyokusudia katika kudhibiti na kuzuia ajali barabarani. Serikali iweke mpango mkakati unaotekelezeka wa ununuzi wa vifaa vya kisasa kwa kuzingatia teknolojia mahususi kwa uhalisia wa barabara zetu na kuvifunga katika barabara zetu kwa kuanzia na barabara kuu, ikiwa sehemu ya mkakati wa kupambana na kudhibiti ajali barabarani. Serikali iandae mpango wa kuwapatia mafunzo askari wa usalama barabarani ili kuwa na uelewa wa ujuzi wa kutumia na kufuatilia vifaa vya teknolojia vitakavyofungwa kwa ajili ya usalama barabarani. Biashara haramu ya usafirishaji binadamu. Bunge linaazimia kwamba serikali ifanye yafuatayo: kuendeleza kushirikiana kati yake na sekta binafsi na wadau wengine ili kujenga mazingira wezeshi ya kiuchumi kwa vijana na makundi maalum, Kushirikiana na mashirika ya kidini, asasi za kiraia na wadau wengine ili kuelimisha umma kuhusu mikakati inayotumiwa na wahalifu pamoja na madhara ya kibiashara hiyo kwa ajili ya jamii na taifa. Serikali itenge fedha za kutosha kwa sekretarieti ya kuzuia na kupambana na biashara haramu ya usafirishaji binadamu ili iweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo, sambamba na kununua vifaa na vitendea kazi vya kisasa na kuiwezesha matumizi vifaa teknolojia ya kisasa katika shughuli za udhibiti na uzuiaji wa usafirishaji. Wakimbizi walio nje ya kambi, idara ya ukimbizi ili iwe idara iliyotegemewa na kujiendesha kwa namna inayowezesha kusimamia masuala ya wakimbizi. Iwezeshe upatikanaji wa fungu maalum la kibajeti vote kwa idara ya wakimbizi, tofauti na sasa ambapo idara hiyo inapata fedha zake kupitia fungu 51 la wizara. Na serikali itenge bajeti ya kutosha kwa idara ya wakimbizi ili iweze kutekeleza majukumu yake kama ilivyokusudiwa. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuendeleza juhudi za ulinzi wa mipaka. Bunge linaazimia kwamba serikali iliendeleza juhudi zake za kuimarisha ulinzi wa mipaka kwa kuwezesha ulinzi na elimu kwa jamii zinazoishi mipakani. Madeni ya SUMA JKT na taasisi za umma. Bunge linaazimia kwamba ihakikishe kuwa taasisi zote za umma na binafsi zinazodaiwa na SUMA JKT zinalipa madeni yao haraka na kwa ukamilifu. Ilisimamia shirika kufanya tathmini ya sera yake ya madeni kwa kuzingatia azma ya kukusanya madeni na kuzuia au kupunguza uwezekano wa ongezeko la madeni, na ili iwezeshe shirika kuweka mfumo madhubuti na endelevu ambao hautaruhusu utoaji wa huduma unaochangia ongezeko la madeni. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kukushukuru wewe kwa kunipa nafasi hii ya kuwasilisha taarifa ya mwaka ya kamati kuhusu utekelezaji wa shughuli zake katika kipindi cha Januari 2024 hadi Februari 2025. Ni imani ya kamati kuwa fursa hii inatokana na masharti ya kanuni ya 136 kifungu kidogo cha 15 ya kanuni za Bunge toleo la Februari 2023 itasaidia kuliwezesha bunge lako tukufu kutekeleza wajibu wake na kuisimamia serikali ipasavyo. Mheshimiwa Spika, napenda pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru mawaziri wa mambo ya ndani ya Mheshimiwa Innocent Bashungwa mbunge pamoja na naibu waziri wake Daniel Baran Sillo mbunge kwa ushirikiano waliotoa kwa kamati. Vile vile namshukuru waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax mbunge na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo mbunge na naibu waziri wake na manaibu waziri wake Mheshimiwa Cosato David Chumi mbunge na Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo mbunge pamoja na watendaji wote wa wizara hizo kwa ushirikiano walioonyesha katika kipindi chote ambacho kamati imekuwa ikitekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Spika, mwisho lakini si kwa umuhimu, nawashukuru watumishi wote wa ofisi za Bunge chini ya uongozi wa ndugu Baraka Idelphonse Leonard, katibu wa Bunge, kwa kuisaidia kamati kutekeleza majukumu yake. Baada ya kueleza shughuli zilizotekelezwa na kamati, uchambuzi wa matokeo ya utekelezaji wa shughuli za kamati, maoni na mapendekezo, sasa naomba kutoa hoja kwamba Bunge sasa lipokee, kujadili, hatimaye kuikubali taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge mambo ya nje, ulinzi na usalama, na pamoja na maoni na mapendekezo yote ya kamati yaliyo katika taarifa hii. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.